Maisha na Saadati TV.
Ndugu mtazamaji wa Sadat TV, kama ilivyokuwa ada yetu tunakuletea taarifa ambayo ni nyeti kweli. Taarifa hii ni mtaa wa Tegeta kwa Ndevu au Tegeta mitaa ya dispensary. Kuna kikao kipo kinafanywa hapa, lakini muda si mrefu tutajua nini maana ya maudhui ya hicho kikao. Ni mimi Baraka Hassan kutoka channel ya Sadat TV. Asante sana.
Ongeza sana kuliko ukweli, lakini pia na ukweli upo. Tunakubaliana kwa hilo? Ukweli nao upo. Hasa kama ukweli upo na chumvi zipo, sisi kama jamii tuna wajibu wetu ama tuna sehemu yetu ya kuwajibika nayo. Hizo chumvi tunaweza tukaachana nacho, tuangalie ile sehemu ndogo ya ukweli. Jambo likizungumza kama lilizungumzwa kwa muda mrefu, maana yake ukweli kwa sehemu upo. Tusidanganyane, ukweli kwa sehemu upo. Lakini wakati mwingine napo ukubwa unaokuzwa sana, mkini nao haupo. Sasa tuchukue ule ukweli mdogo. Ukweli mdogo kama upo, sisi kama jamii tuna wajibu wa kufanya katika kuangalia usalama wetu. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu tunawaangalia kwa karibu. Mtoto asiende mbali, kama uko nyumbani sio shuleni, usijue mtoto uko wapi kwa muda mrefu. Hakikisha unamfuatilia mtoto wako maeneo ambayo anacheza. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Lakini pia hata sisi wenyewe tunaotembea, tutembee kwa tahadhari, hasa nyakati za usiku. Tuwe na tahadhari, kwa sababu kama ipo kwa sehemu ndogo, sehemu ndogo ikikuangukia wao mtoto wako ni msiba mzito kwako. Kwa hiyo sisi tuchukue nini tahadhari kwetu sisi na watoto wetu. Hasa hatujalishi kwamba amesema likubwa sana au dogo sana, lakini tunachokiamini hata kwa sehemu ndogo hili swala limefanyika na wengine amekamatwa, amehojiwa, tunawaona. Mnanielewa eh? Lakini inawezekana sio kwenye ukubwa ule ambao unazungumzwa, lakini hiyo hiyo sehemu ndogo inaweza kukuangukia. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kwa ajili yetu na watoto wetu na jamii yetu. Na tahadhari hiyo sasa, kwa sababu tunazungumzia kwenye ajenda ya ulinzi na usalama mitaani, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa watu wengine ambao sio watu wazuri wakatokea. Ukiona kuna changamoto ya mtu ambaye humfahamu fahamu, haeleweki eleweki, toa taarifa, kwa sababu wakati mwingine Mungu ni mzuri. Jamani, Mungu ni anaweza akakupa alert kwamba huyu sio mtu mzuri, ukamsoma leo ukamsoma kesho, humueleweki mitaa yako. Toa taarifa kwa viongozi ili wajaribu kuchukua hatua, ikiwezekana hata muite ndugu yetu, mbona hatukuelewi wewe unakaa nyumba gani? Mnanielewa eh? Unaonekana watu wamekuona siku kadhaa unapita au unapita, unakaa nyumba gani? Na unalandalanda mitaa hii, asema nakaa wapi? Au una shughuli gani unaifanya maeneo haya? Inawezekana kuwa fundi unaishi labda Mbagala, unajua kufanya kazi Tegeta. Tujue kama ni fundi unafanya kazi wapi. Sawa eh? Au labda mpangaji mpya unaishi wapi? Ukiona mtu yote unamstukia stukia, tafadhali sana mtoe taarifa kwa viongozi, hata kwa vyombo vya usalama, ili huyo mtu ikiwezekana ahojiwe kwa ajili ya usalama wetu. Kwa hiyo sisi kama jamii tunatakiwa kuwa watu wa kwanza kuangalia hali zetu za usalama wetu na watoto wetu. Kwa hiyo tushirikiane, tushikamane kwa pamoja kwa ajili ya usalama wetu na watoto wetu. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Lakini pia juu ya hili kwenye mambo ya ulinzi haya tulikuwa tumezungumzia swala la kupeana taarifa kwa wakati. Tulitengeneza grupu lingine la WhatsApp ambalo linaunganisha watu wa eneo letu wote. Jamani, kama haupo kwenye grupu na kama una simu janja, tafadhali jiunge kwenye grupu. Huko ndio sehemu moja hapo ya unaweza kutuma taarifa kwa haraka kama umeshindwa kwenda kwa kiongozi, na ile inapitiwa mara kwa mara. Uwe na maoni, sio tu kwenye usalama huo, uwe na maoni yoyote ya kujenga shina letu, uwe na taharuki aina yoyote, tuma taarifa zako kwa wakati kwenye hilo group. Hasa kuna watu natuma mpaka kwenye message, umetengeneza mfumo wa message, natuma message moja inafikia watu wote kwa wakati mmoja, na linki zipo, lakini watu hawajiungi. Yaani kuna hali fulani ya watu kuwa wamelala usingizi ambao inabidi tuamke kutoka huko. Ninaeleweka vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo naomba tujiunge kwenye grupu hilo kwa ajili ya kupeana taarifa za kwenye kundi na kutoa maoni na kuweza kufafanuliwa. Kama wewe umepata hiyo linki, mpe na mwingine na mwingine. Wanaokazo hapa kwetu wote tuwe kwenye hilo grupu ambao wana simu janja. Ambao hawana simu janja watapata message za kawaida ambao tuna push message kwa app inawafikia watu wote. Lakini tunataka tuishi kama familia moja.
Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo juu ya mambo ya utekaji na yeye niishie hapo, labda kama kuna swali, kuna nyongeza, nimkaribishe balozi aweze kulita na tuwasikie.
Na mtu mwenye swali? Hayupo. Yale ambayo yamezungumzwa tumeyaelewa ama tujaelewa? Tumeelewa eh? Haya. Sasa napenda kukaribisha kamati ingine, kamati ya afya.
Okay, asante. Nafikiri hapa nitazungumza kwa kifupi sana. Sina mengi ya kuzungumza kwenye afya na mazingira. Amina. Kwa kifupi ni kwamba wa kuweza kuleta maendeleo ya shina letu ni sisi wenyewe wananchi tunaoishi katika hilo eneo. Wa kuweza kufanya eneo letu liwe safi na liwe na afya njema ni sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna kamati ilichaguliwa, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, kwa ajili ya kuangalia afya ya eneo letu na mazingira yetu. Kwa mfano kama sasa kuna wimbi la magonjwa yameshaibuka, magonjwa mengine ya kuharisha limeibuka hilo wimbi. Sasa tusipoangalia usalama wa maeneo yetu itakuwa sio kitu kizuri. Lakini juu ya hili pia nataka tukubaliane kwa pamoja kwamba kuna watu wanaenda tofauti na utaratibu, wanatupa taka hovyo, lakini kuna watu wengine wanatiririsha maji ya chooni. Na hili nalo tuliweke wazi kwamba tutaanza kulifanyia kazi, na kwa kweli hatuwezi kukuvumilia kama unatiririsha maji ya choo. Yaani wewe ni mbaya kuliko wabaya ambao tunaweza kuwazungumzia. Hauwezi ukafungua maji ya choo ukatiririsha akaenda mitaani afu tukakuvumilia. Wewe mtu wa aina gani? Kwa hiyo ifike wakati tuwe wastaarabu. Kama choo kimejaa ita gari livute. Sawa jamani? Usiache maji yanatiririka. Hivi wewe ukitiririshia maji nyumbani kwako utajisikia raha? Kwa hiyo hili jambo hatuwezi kulivumilia. Sisi ndio watu wa kuangalia usalama na afya zetu wenyewe. Kwa hiyo kama utaona kuna sehemu ametiririsha maji choo, tafadhali toa taarifa, aidha kwenye grupu au kwa uongozi. Ukiona kuna choo, kwa mfano kuna choo kingine kimeshajaa sasa maji yanatoka nje na wenye choo hakichukulia hatua yoyote, toa taarifa kwa uongozi ili hatua zichukuliwe kuweza kudhibiti hiyo hali, kwa sababu hali hizo zitaweza kutuletea magonjwa ya mlipuko ambao ni shida na ni hatari kwetu sisi na watoto wetu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane katika kuweza kutunza maeneo yetu yawe safi na salama kwa ajili ya kukalika. Sawa jamani? Hii ajenda ni mapana, ila naomba nisizungumze mengi sana, lakini tutupe taka, tusitupe hovyo, na utirishaji wa vyoo tuangalie vizuri, lakini pia tufanye usafi kwenye maeneo yetu ndani na nje. Tufanye kaeneo ketu, hata kama kalishindwa kuwekwa vizuri hapo awali, lakini basi kaonekane vizuri kuanzia sasa hivi. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo nisiongee mengi sana juu ya hili, nitakuja kupata wakati mwingine kulifafanua vizuri, lakini kwa sasa hivi tuchukue hayo. Usafi wa mazingira yetu ndani na nje, vyoo.
Nadhani kwa vitu hivi naamini kabisa tutakuwa tumekomesha mambo mengine. Kwa hiyo sasa namkaribisha kamati ya miundombinu. Mchungaji.
Katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Tarimo. Mchungaji David Tarimo, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, na tunashukuru pia kwa ajili ya mjumbe, lakini pia na mwenyekiti wetu kwa ujumla, kwa pamoja, kwa kushirikiana. Kabla sijasoma hiyo habari au zile agenda ambazo tumekuwa tumeziandika, tumejadili na wenzangu, tuko watu watano kwenye kamati hiyo, lakini niseme tulipewa kazi ya kwamba tuangalie masuala ya miundombinu. Agenda ya kwanza ilikuwa ni tufungue kikao chetu na kujadili mambo ya miundombinu na mapendekezo na kufunga kikao chetu. Kwa hiyo tumefungua kikao, kilifunguliwa vizuri na mambo yalienda vizuri, lakini tulikuwa tukijadiliana kuhusu swala la miundombinu. Wajumbe kwa kushirikiana na mwenyekiti wamejadili changamoto ya miundombinu ya mtaa wetu, hususan kwenye eneo la shina Namba 6, ambapo tumeona kuwa namba 1, barabara ya Kwashija kuelekea zahanati ya serikali imeharibika vibaya, hali inayopelekea kutopitika kabisa wakati wa mvua. Pia mifereji iliyotengenezwa kwa ajili ya kutoa maji kwa masista kanisani kuja barabarani umesababisha maji kuelekea barabarani na kuingia zahanati. Barabara ya kutoka CCM kuelekea Bahari Beach. Barabara hii imekuwa na changamoto ya kugongwa wanafunzi eneo la shule. Pia mvua, pia ni mbovu, haina mifereji na pia inatiririsha maji kutoka kwenye makazi, hali inayosababisha kutokupitika. Namba 2, mapendekezo kamati. Kamati ya miundombinu kwenye shina namba 6 tunapendekeza kuwa namba 1, tunapendekeza kuwa tunaomba kujengwa barabara ya kutoka kwa Shija kuelekea zahanati, kwani ni kiungo kikuu kati ya wanajamii na zahanati inayotupatia huduma. Pia mfereji uliojengwa kutoka kwa masista urekebishwe ili uweze kupunguza adha ya maji barabarani. 2, kwa upande wa barabara ya CCM kwenda Bahari Beach, tunaona itakapojengwa barabara watatuwekea matuta kwa shule zote tatu pamoja na vivuko walemavu na wanafunzi wote kwa ujumla kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia namba 3, pia wanahusika na afya na mazingira wapitie katika mazingira yetu kukagua hali ya vyoo na makaro ambayo yamekuwa ni kero wakati wa mvua. Wanafungulia maji ya kusababisha maji kutiririka wakati wa mvua na kuhatarisha afya za wananchi pamoja na miundombinu. Kwa kikao chetu, kikao kimeahirishwa na mwenyekiti saa 4 asubuhi na kuwashukuru wajumbe kwa michango yao na mawazo na kuwaomba wasichoke kujitoa pale watakapokuwa wakihitajika, na nimeahidi kufikisha ujumbe na changamoto hizo. Mungu awabariki.
Sehemu zote barabara ya Shija inayoteremka pamoja na mitaro ile iliyokuwa imejengwa na mission sasa hivi haifanyi kazi vizuri. Maji yanasambaa, mvua inaponyesha maji yanasambaa, yanakuja huku zahanati. Zahanati yetu ni sehemu ambayo tunahitaji tupate huduma nzuri, lakini maji yanapokuja watu wanafungulia mifereji ya chooni, naye inakuja inaingia humo. Watu wanatupa takataka zingine zilikuwa zinakwama sana hapa kwenye zahanati yetu. Hili jambo kamati hii ya miundombinu iendelee kushirikiana na uongozi wa serikali kwa watu wale ambao hawataweza kufanya taratibu nzuri, Basi hatua kali zichukuliwe, serikali izingatie jambo hilo. Na tunamshukuru mwenyekiti wa kamati hii, wamejaribu kudodosa ili barabara kutoka kule mwanzo mpaka kufika huku, kuna maeneo mabovu sana pale chini, kuna maeneo mabovu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji waendelee kufanya jitihada zao kwa ajili ya kuwasiliana na serikali ili barabara hili lipate kuchongwa vizuri, maana wako chini ya uongozi wa serikali ya mtaa. Kwa sababu ni jambo la upuuzi, mtu umetangaziwa mkutano kama mwezi uliopita, mtu mwingine anasema kwamba kwa nini mlitangaza, mbona hamtangazi mikutano? Watu wanapofuata fedha ya ulinzi shirikishi wanapata shida, mikutano hafiki, yani inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo namshukuru afande amekuja hapa, anayasikia tunayazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo ambalo sasa afande, sasa nakukaribisha uzungumze na wananchi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya kuhudhuria kwenye kikao hiki. Cha pili, nishukuru mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye mtaa wetu wa Tegeta, Mheshimiwa Chuma, pia balozi wetu na kamati mbalimbali zilizoandaliwa hapa, pia na wananchi wachache mliojitokeza. Habari za jioni. Asante. Kwa majina mimi naitwa Alfred Maunja, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, wenyewe wazungu wanasema Assistant Inspector of Police. Ni polisi wa kata ya Kunduchi. Awi hivi tulishafanya kikao pamoja na nyinyi wapi? Awi. Haya, Mheshimiwa Balozi, nimesikia malalamiko yako, ila mimi nimesononeka zaidi. Yaani nimesafiri, nimetumia karibu 30,000 nimekuja hapa kwenye kikao kina watu 7. Awi. Ila nimegundua kuna changamoto ndogo, nadhani na nyinyi wengine mtabidi mboreshe. Watanzania hawapendi kuhojiwa. Hiyo ni moja ya sababu nilizowahi kuziona mara nyingi, hata nikienda mahakamani na mtu, hata kama ameshuhudia kabisa mwenzie jirani anachinjwa pale, akishaambiwa kunaenda kutoa ushahidi mahakamani, akifikiria yale mahojiano ya mahakama anakula kona, akasikuona kana aliona kabisa mwenzie anachinjwa. Sasa wana tabia kujirudisha nyuma nyuma, ila inapotokea mafyongo wao ndio waongeaji wakubwa. Tunaelewana mpaka hapo? Ila sasa mbinu rahisi ni hii hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini wewe na mimi ni waalikwa hapa. Si ndio kwa hivyo? Na balozi na kamati yake ndio waliopanga hichi kikao. Mbinu rahisi ni hii, kabla sijaendelea mada zinazokuwa kujadili nazo. Mbinu rahisi ni hii. Kwanza kikao kifanyike eneo la wazi. Awi. Unajua kwa nini eneo la wazi? Eneo la wazi mtu anaingia kirahisi. Yaani mtu kutoka kule kuingia hapa anaona kikao kimeshaendelea, inakuwa ni ngumu. Lakini kuna entry inakuwa iko free. Kama siku zote maamuzi tulikaga kule kwa nani yule? Kuna Lukusi. Kwa mjumbe Lukusi. Ametega sehemu fulani hivi, afu wananchi wanaochelewa wale wanakuja wanaingia kirahisi. Na afu baadhi hapana kama hivi. Mtu akija kama hivi anaona kama vile niingia watoto wana... Kwa hiyo kuna watu wana hali ile kama nilivyokuambia hawapendi kuhojiwa. Wana tabia kama vile kujishtukia. Lakini kingine sehemu yenye nini? Yenye sehemu ambayo unaona hapa wanapita wengi kwa wingi. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kama ameshatoka kazini amechoka, kaka kuna kikao, ngoja nisikilize kidogo. Lakini akipita hivi watu wameshajifungia ndani. Mimi nilipopita mara kwanza nilikuwa naenda hivi, nikajua ni kule nyuma ya zahanati. Kumbe kikao kilikuwa kinafanyika hapa na nasikia ile maneno, lakini kuna kikao cha harusi. Au hii. Ukisema mara nyingi vikao vingi tunaviona vinakaa ataongea hivi na nafasi nyingine itatokea. Aidha wewe ni kiongozi wa kisiasa au ni kiongozi wa dini Unapewa nafasi ya kukaa na watoto wengi au kukaa na wazazi, usiache kumwambia hilo, usimuonee mtu haya. Umpata nafasi kwenye sherehe, umepewa maiki, zungumza, usiogope. Maana tusipofanya serious tutapoteza kizazi chetu. Awi. Awi. Haya, nikisema makusudi makusudi tunasema makusudi. Makusudi makusudi. Makusudi makusudi. Usipotoa hela ya ulinzi, usipohudhuria vikao vya shule, kutokumfundisha mwanao kuhusu mambo ya ukuaji, kutotoa huduma muhimu za mtoto, ukatili kwa watoto. Asanteni, Mungu awabariki. Karibuni, mwenye swali lolote anaweza kaniuliza.
Sasa tutembee mtaani mguu kwa mguu ili waone serikali inafanya kazi. Tukamate, mimi nimekuambia hata juzi, aliyeleta taharuki miongoni mwao anakaa huko bondeni ile ya watu kupotea. Tegeta amechukua 6 huko bondeni. Leo nilikuwa nifanyia kazi nadhani ikikupendeza hata kesho twende kwenye ile nyumba. Lakini niwakumbushe tu, Tanzania iko shwari. Naona wenzetu huko Kenya wapi, Tanzania iko shwari chini ya Mheshimiwa Rais wetu, Rais mwanamama ambaye anaipambania nchi iwe shwari. Na kituo chetu jamani ni kituo cha kati. Ni kituo cha kati kwa sababu kimekuwa upelelezi unafanyika pale. Ndio maana anajidai kwamba atatuma timu, kwa maana wapo wapelelezi waliobobea kwenye hiyo kazi, na yeye mwenyewe alikuwa mpelelezi na anaijua. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu tukaipende kituo chetu. Tuna shule zetu 3 hapa za msingi, tuna zahanati, tuna shule. Kwa kweli Tegeta tumebarikiwa. Maeneo mengine vitu vyote pengine kuna kimoja tu, lakini vingine vyote hakuna. Mimi niwapongeze mwalimu unayefundisha shule, mnapata mapambano makubwa sana. Mimi niwatie moyo, hii kazi ni ya wito. Kwa pamoja tunajenga nyumba yetu sote. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, lakini niendelee kusema habari ya taka jamani, mkandarasi leo tulikuwa tunaongea naye, muda si mrefu kuanzia kesho magari yatapita mtaani. Niwaombe sana muwe utulivu, mabadiliko yamekuwa mengi sana kuhusu habari za takataka. Niwaombe tu niwakumbushe wajibu wenu, kutomfumbia mtu macho. Ripotini kwa polisi, ripotini serikali mtaa, ili watu wachukuliwe hatua. Baada ya kusema hivyo, mimi nashukuru sana sana sana. Mungu awabariki kwa kikao hiki, na mrudi majumbani awabariki, na sisi tuendelee kupambana na majukumu ya kitaifa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tushamaliza kikao. Taarifa nadhani hii ni taarifa nyeti kwenu, wala si taarifa ya kugoshi. Sisi hatuna taarifa za kugoshi, huwa tuna taarifa ambazo ni taarifa za leo za leo kweli kweli, na hatuna taarifa za udaku. Ndugu mtazamaji wa Saadat TV, kwa kumaliza kipindi hiki ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana kutoka Saadat TV. Chao, asanteni sana.
Angaza Maisha na Saadat TV.